Wageni yani kuja kupokelewa pale. Yani ni viumbe wa ajabu, yani kiumbe ukimwangalia na sura ya binadamu, lakini ukimwangalia kwenye miguu yake ana kwato kama za ng'ombe tuseme hivi, miguu kama juu ana uhalisia kabisa ya binadamu da.
Yaani miguuni kuna kwato za ng'ombe, lakini huku juu
Na ukimuona mwingine yani umbo lake kama ni punda, lakini ukimwangalia juu ana sura ya binadamu, yani ni hivyo, yani hawaeleweki kusema kweli wale viumbe. Ni viumbe wa kutisha sana.
aise.
Da, mi pale viumbe walikuwa watano wale, walikuwa watano.
Walikuwa wangapi? Walikuwa kama wangapi? Okay.
Walikuwa watano.
Wana muonekano tofauti tofauti.
Muonekano tofauti tofauti. Yani huipati ile uhalisia wao kabisa jinsi walivyo. Da. Kweli mimi mpaka pale kidogo nikapatwa na hofu fulani hivi. Kuna kwenda kwa tutarudi salama huku. Basi mimi nilikuwa katikati pale, mimi ikabidi nikae nyuma kabisa, ni akafuata kwa uoga, akafuata yule ikabidi akae kati, bosi ndo akae mbele, kutoka naye mazingira anajua kashazoea tayari, yeye kwake kawaida tu, changamoto za kawaida, lakini kwangu zilikuwa changamoto ngumu sana.
Kwa uoga. Yule mwenzako ambaye ulimfuata.
Kweli akachukulia, ikabidi nizoee, tukaenda hivyo hivyo, tukaenda mpaka kufika kwa mganga kabisa kwenyewe sasa. Sasa hapo kwa mganga kwenyewe hapo sasa. Yani panatisha, yani panatisha kwanza mazingira yenyewe, yani wewe kama binadamu wa kawaida ukifika pale lazima utapatwa na hofu, lazima hata uwe na moyo gani, lazima hofu itakupata. Kwa sababu kwanza kabla ya kuingia, yani ukitaka kuingia hapo mlangoni kwa mganga hapo, yani kuna makaburi na makaburi yao yani sijui wamezika kwa dini gani, yani huwezi kujua ni dini gani, kwa sababu wameweka makaburi pale, baadaye kuna nembo za ajabu juu ya makaburi kama mapembe ya ng'ombe, sijui mapembe ngao fulani hivi yapo kwa mganga hapo.
Na hayo makaburi hapo hapo,
Yani kabla, yani ukitaka kuingia ndani kwa mganga lazima uyavuke makaburi ndio uingie humo ndani sasa. Makaburi yapo, makaburi yale yapo kama 30 hivi. Lazima makaburi mengi.
Makaburi mengi. Kwa hiyo unavuka makaburi ndio unaingia ndani.
Ndio unaingia kwa mganga ndani kabisa humo.
Pakoje humo ndani?
Ndani kusema kweli, ndani kuna mazingira ya kutisha sana. Kutisha sana. Kwanza unakaa kidogo unaona kiumbe wa ajabu kakupita hapo. Umekaa dakika 2 3 unamuona wewe ukapita. Watu huwaoni vichwa, lakini unaona watu wanakupita, huyu kapita hivi, huyu kapita hivi. Mganga bila, zoeeni, zoeeni mazingira ya nyumbani hapa, hapa zoeeni, karibuni sana.
Sasa kama kwa mganga pako staili hiyo, panatisha yani.
Panatisha yani kusema kweli.
Yeye mganga mwenyewe yukoje? Muonekano wake yukoje? Yuko vipi? Ni mzee, mama, mbabu, au yukoje?
Yani mganga mwenyewe, mganga alikuwa ni bibi. Alikuwa ni bibi. Mganga ni bibi. Lakini mganga naye ukimwangalia anaeji kaenda kama tuseme ana miaka labda miaka 80 tena yule anafika.
Ni mzee.
Ni mzee, yani kizee. Lakini hata kibibi chenyewe ukiangalia nacho kwenye miguu yake, yani sura ni ya binadamu, lakini kwenye miguu yake yuko kama vile viumbe waliokuja kutupokea pale.
Miguu yake inakuwa tu kama viumbe.
Wanakuwa inakwato, manyoya nyoya malaika kama ng'ombe tuseme. Miguu yake nayo iko hivyo hivyo. Lakini da, kutokana basi tukakaa pale, ikabidi tuyazoea yale mazingira kweli. Pale tukakaribishwa chakula pale. Kwanza hicho chakula chenyewe, yani chakula kinatoka mafunza.
Chakula gani? Kilikuwa chakula gani?
Chakula yani ni chakula ambacho kwa sikielewi, kwa sababu yani kawaida mimi sijawahi kukiona kile chakula.
Kipo kwenye sahani ama kwenye nini?
Kipo kwenye sahani, lakini sahani zenyewe za ngozi, ngozi za chui, sahani za ngozi. Lakini ukiangalia chakula kinatoka mafunza. Kuleni, bibi anatukaribisha, kuleni msiogope vijana.
Wakati anawakaribisha kula, yeye mwenyewe anakula.
Yeye mwenyewe anakula, yeye ndo alianza kula kabisa.
Yule mwenyeji wenu.
Mwenyeji wetu naye anakula, yule bosi kabisa. Bosi anakula, anakula, ana enjoy, hana chakula kitamu kabisa, anakula, anacheka, anapiga story na yule bibi.
Na ana enjoy kabisa, unaona anafurahia chakula, yani hakunji sura.
Lakini mimi na mwenzangu kila tukitaka kuchota tonge tuangalie kile chakula. Kinatushinda, chakula kinatoka mafunza, tutakulaje mafunza hivi? Tunaangaliana.
Kina harufu ama?
Harufu kali sana inatoka kwenye kile chakula. Tukabaki kuangaliana mimi na mwenzangu. Mimi namtegemea mwenzangu aanze kula. Mwenzangu naye ananitegemea mimi nianze kula. Da.
Lakini wenzenu wanakula tu, hawana shida.
Wenzetu anakula, wanatuambia karibuni, karibuni, karibuni. Da, kweli tukajishauri pale mpaka yule bibi sasa ikabidi aanze kuchota tonge kunilisha mimi, akaanza mimi kunilisha. Da, kunilisha sasa.
Kukulisha harufu.
Da. Kweli baada ya kunilisha kile chakula nikaona ni chakula kimoja kitamu sana. Akamlisha na yule mwenzangu. Kumlisha yule mwenzangu naye kaenjoy, chakula ni kitamu sana, ni chakula ni kitamu, lakini kwa muonekano ni mafunza, ni kama ni mafunza kinatoa harufu kali.
Yaani ukila mdomoni ni kitamu, ila kwa macho hivi kinatoa wadudu, mafunza na kinatoa harufu.
Da.
Lakini ukiweka hivi ladha yake ni tamu.
Basi baada ya kunilisha tonge moja na yule tonge moja, basi da, Sisi wenyewe tukaanza kula tena, hatuna haja ya kulisha kwa sababu chakula kilikuwa kitamu sana. Chakula ambacho kwa yani kwa hapa duniani kusema kweli mimi sijaona chakula kitamu kama kile pale yani.
Utamu wake unafanana na chakula gani? Kilikuwa kitamu sana.
Chakula kitamu cha kupitiliza yani, sijawahi kuona kusema kweli. Katika mazingira chakula vyote ambavyo kwa mimi nimekula sijawahi kuona chakula kitamu kama kile.
Zaidi iko chakula cha mafunza.
Zaidi chakula cha mafunzo kilikuwa chakula kitamu sana.
Au kutajia jina labda kinaitwa chakula gani?
Bibi chakula hajatutajia jina kwa siku ile, hakututajia jina. Kile chakula hakututajia jina kwa siku ile.
Aise.
Kweli tukala kile chakula kila mmoja da, chakula kikaisha, tukaongeza.
Mkaongeza tena.
Tukaongeza, chakula ni kitamu, chakula ni kitamu sana.
Alikuwa anakula sana ni nani kati yako wewe na rafiki yako?
Yaani mimi ndo nilikula, yani mimi ndo nilikula kumzidi rafiki yangu na ule bosi ambaye kwa akatupeleka kabisa pale kwa mtaalamu.
Ulikuwa mroho.
Ah, nilikuwa mroho, nilikuwa nakula sana. Kwa nakula sana mpaka ule bibi ananishangaa. Kweli lakini viumbe vya kutisha kama kawaida vinaendelea kupita pale. Napita hichi kinaenda huku, hichi kinaenda huku, hichi kinaenda huku.
Kilichokuwa kinakupa ujasiri wa kuendelea kula iko chakula ambacho unaona kinatoa funza ni kwamba ule utamu ama tu ghafla tu baada ya kula kulishwa na ule bibi, sasa roho ya ujasiri ikakujia,
Ni kwamba yani nadhani baada ya kunilisha ule bibi, mimi mwenyewe nilibadilisha kabisa, nilibadilika ule uhalisia fulani ambao kwa nilikuwa nao uoga oga, yani nilikuja kama hali fulani ya kujiamini kabisa. Kwa sababu mpaka wale viumbe ambao kwa anakwatwa alikuwa anapita pale, lakini mwisho wa siku nikawazoea, pamoja na kuwa nimewazoea, lakini na hofu fulani, lakini bado ikabidi niwazoee. Sije kutoka na ile chakula alichonilisha ule bibi, kusema kweli nimeshindwa kuelewa. Basi
mkaongeza chakula, mkawa mnaendelea kufurahia chakula.
tukaongeza chakula, tukaendelea kula pale. Tukakaa pale, baada ya kumaliza chakula, ikafika mida ya saa, kwa sababu pale siku ile inabidi tulale kule kule kwa mganga. Tulale pale pale kwa siku ile. Kweli tukafika pale, moja ya vitisho vya ajabu, kufika mida ya saa 7 za usiku. Saa 7 za usiku sasa inabidi ndio tutoke sasa tupeleke kwenye hiyo dawa sasa ambako kwa alipelekwa wale bosi wetu kule ndio kufanyiwa hizo dawa.
Kwenda dawa. Mlikuwa wewe na nani na nani na nani?
Yaani hapo tulikuwa watu wanne ambao kwa tunaonekana, lakini wale viumbe wa ajabu nao wapo pia nyuma nyuma. Wale huwaoni, lakini sometimes unaona, sometimes huwaoni, lakini watu kabisa ambao tunaonekana tulikuwa wanne. Nilikuwa mimi na ule bosi wetu na huyo bibi na ule mwanangu ule dereva ule. Kweli saa 7 ile kufika saa 7 ndo tunatoka tunaanza safari. Kweli tukaenda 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 kufika kilomita kama kilomita 100 hivi. Ndio tunaanza kuona njia, kuna sehemu kuna njia panda sasa. Lakini njia panda zenyewe ni njia panda 7. Njia panda 7. Sasa pale kuna njia panda 7 pale kuna punda mmoja, punda wa dhahabu sana, punda mzuri, punda anang'aa.
Yaani ana rangi ya dhahabu.
Yaani punda yenyewe kwanza kajaa dhahabu. Sio punda labda punda rangi yake ni ya dhahabu, lakini pia yeye mwenyewe ana dhahabu zinaning'inia. Hata akitikisika hivi dhahabu nazisikia kabisa ni dhahabu. Punda mzuri sana, punda wa thamani. Juu ya punda uko juu yake, juu ya kichwa chake kile ndio kuna kitu kama kuna ungo fulani hivi. Kuna ungo. Sasa kufika pale yule bosi wetu sasa yeye akakabidhiwa jembe, shoka na panga. Yeye akanyosha njia yake
Katika zile njia panda mlizo.
na wale watu ambao kwa wanaonekana mara hawaonekani, aligewa watatu wale kama walinzi wake yani. Akaondoka nao. Sasa sikujua ule labda kaenda sehemu gani, hatukumjua sehemu alioendea, lakini aliondoka na wale viumbe watatu.
Akiwa na hivyo vitu ambao wamepewa jembe, shoka na panga.
Apewa jembe na panga. Sasa hatukujua kama labda kaenda kulima, kaenda kufeka huko, siri yake mwenyewe. Kweli mimi na ule mwenzangu na bibi ikabidi na sisi tunyoshe njia yetu.
Pale sasa umeelezea kama kuna punda wa umesema wa dhahabu, amejaa dhahabu, dhahabu nini na ungo. Ni kwamba sasa yeye huyo punda yupo katikati ama yuko moja kati ya sehemu ya njia panda?
Yaani punda yupo katikati ya njia panda pale, kasimama katikati.
Na ni punda tu na ungo peke yake, hakuwa na vitu vingine.
Yaani punda hakuwa na vitu vingine. Yaani ni punda na ungo kwenye kichwa chake basi. Lakini punda ni mzuri sana, punda wa dhahabu. Yaani ule punda mimi mwenyewe mpaka kesho bado naendelea kumuota ule punda, sikujua.
Kwa hiyo yule bosi akampata amechukua njia yake tofauti na nyie. Wewe sasa ukawa umebaki na bibi na yule rafiki yako.
Yeah.
Nyinyi mkaelekea wapi?
Sisi tukaelekea njia yetu kwa sababu pale palikuwa na njia panda 7. Wakaelekea njia yao na sisi tukaelekea njia yetu. Tukaenda sehemu ambapo hatujui na ule bibi. Kweli tukaenda Mpaka kufika sehemu kuna maporomoko fulani, kuna mlima mkubwa sana. Na ule bibi hapo tuko watatu tayari, mimi na bibi na ule mwenzangu. Mlima mkubwa sana, yani mlima mkubwa sana. Juu ya mlima, kwenye mlima juu kabisa kuna maua fulani, maua rangi ya pinki yanaonekana yako juu sana. Yule bibi akatuonesha, mnaona yale maua? Ana kilugha chake anaongea kisauti fulani hivi. Mnaona yale maua, sauti yake nyembamba hivi.
Sauti nyembamba.
Nyembamba ni kweli. Kaambia tunayaona. Tukayaangalia, lakini maua yako juu, tukifikiria mnaweza juu ya mlima, yako juu sana, juu mbali sana, lakini anaonekana kwa sababu yale maua yalikuwa makubwa.
Juu ya huo mlima. Na ni mlima mrefu.
Maua yenyewe yana design kama yanawakataa yani ile, pamoja na kuwa ni saa 8 za usiku tena majira yale, lakini yale maua yanawaka taa, yani yanawaka maua ya ajabu yani, unaona yanaonekana vizuri, yanaonekana kabisa amechora umbo la maua, lakini lady kama ingekuwa haya wake yale maua tusingeyaona kwa sababu yako juu sana.
Yaani kwa usiku yanaonekana vizuri.
Lakini kutokana na kataa yale maua kweli tukayaona kabisa ramani ya maua. Yale maua yako matatu. Yako matatu yale maua. Yule bibi akatuambia yale maua naomba mkafuate. Kwanza tukajifikiria yale maua, mlima sisi tunaupandaje mlima mkubwa kama huu hapa? Huu ni mlima mkubwa sana huu. Tunaupandaje mlima sisi? Pandeni. Kweli tukaanza kupanda ule mlima. Tukapanda, tukaenda, tukaenda, tukaenda. Tulifika robo tukaporomoka wote chini. Tukarudi chini. Bibi akatukazania, akaendelea kutukazania. Pandeni mkalivu.
Mnapanda kutumia nini huo mlima?
Yaani kupitia vifua, yani kama sijui unapanda mnazi tuseme, kama unapanda mti fulani hivi, mti mkubwa za kushikia hapo ya kama mapango fulani unakanyaga unapanda.
Yaani ziko sehemu za kushikilia ukawa unapanda.
Lakini kuna muda ukifika, kwa sababu ule mlima kutoka na umesimama lazima, au sometimes unakuta sehemu ngazi ya kupanda iko mbali kidogo, ukifikiria ukikamata udongo ule umeshuka, kijiwe kile kipande cha tofali kimeshuka na kujaza kunacho chini.
Sasa mkiporomoka maana yake si mnaumia ama ilikuwaje?
Wakati huo yani hatuumii kutokana na sisi tulikuwa na dawa gani, sisi yule bibi alitukia dawa gani.
Hata kama ukianguka hadi chini boom.
Hata tukianguka chini lakini bado tunajiona azima tu, tunajiona tuko vizuri. Wakati huo tuko uchi, uchi wa mnyama. Tuko uchi wa mnyama.
Hadi bibi au nyie tu wenyewe.
Hadi bibi wenyewe yuko uchi kama alivyozaliwa bibi. Ila bibi kikubwa ndo kwato zake zinaonekana kama kawaida. Ukiendelea kumwangalia chini yeye ana kwato kama za ng'ombe hivi. Kapanda mara ya kwanza, tukafika robo, tukaenda tena mara ya pili. Yani kila tukiupanda ule mlima tunazidi kupiga hatua. Karibu na kufika juu yani. Mara ya pili tukadondoka tena, tukaenda tukafika tena mahala fulani, mara ya tatu tukadondoka. Tukaenda tena mara ya nne. Mara ya nne tukadondoka. Sasa kufika chini sasa, yule bibi alitupa kama vidonge fulani hivi, kila mmoja ale kile kidonge. Kweli nikaanza mimi kula na yule mwenzangu akala. Yaani ile sijui kama ni dawa ya kuingiza nguvu ama vipi, lakini ule mlima ndio baada ya kutupa vile vidonge ndio tulifanikiwa kuupanda mpaka mwisho.
Mpaka mwisho sasa sehemu ya kilele.
Lakini kwanza kabla ya kufika huko mwisho, kwanza tulikutana na joka la ajabu sana hapo katikati. Joka limeuzunguka ule mlima karibu na kumaliza. Yaani ni chatu ambaye kwa mnene sana. Inabidi ule chatu naye mumpite kama mnavyopanda mlima naye mvuke ndio mwelekee.
Vuke muelekee.
Sasa ule chatu ukimpanda ni kawaida, yaani unamuona kawaida tu, lakini anateleza fulani hivi. Si unajua chatu. Anateleza. Lakini mimi nashangaa ule chatu tunampanda wala hatelezi kihivyo. Yule bibi baada ya kutupa ile dawa. Yaani muonekano wa chatu siku zote si anateleza, nyoka anateleza. Lakini bibi baada ya kutupa ile dawa mimi nashangaa ule chatu tunampanda tu kama kawaida, tukampita ule chatu kweli, tukaenda mpaka juu kule kwenye yale maua matatu.
Lakini kwa kawaida ilivyo binadamu, unajua hata ukaona kanyoka kadogo hivi hapo, unajua hata kama ikitokea, hata kama umemuona kabisa amehakikisha ameuliwa, yani amekufa kabisa, unamuona hapo. Lakini kitendo kile cha kumshika tu hivi, kuna hali fulani unasisimka, unajua unakuwa una hofu.
Hali ya hofu ya
Labda si kwa kila mtu, kuna wengine wanakuwa wana ujasiri kidogo, lakini kuna hali fulani hivi inakuwa inakufanya unaogopa, hata mwili mwenyewe unasisimka, kwa sababu nyoka sio kiumbe cha kawaida.
Siri. Yaani kusema kweli,
Kwenu nyinyi mliwezaje wezaje, ama ni baada ya kupata hizo dawa?
Yaani kusema kweli sijui mimi kutokana ndio hivyo, labda kutokana na maisha nilikuwa nataka sana, kutokana na mshahaso sana mtaani, maisha magumu. Kwa sababu mimi pale nilifanikiwa mimi wa kwanza kumpita ule chatu pamoja na ujasiri wangu mgumu. Ule mwenzangu alikuwa anahofia, anaogopa. Lakini mimi baada ya kuvuka ule chatu ikabidi naye nimshike mkono sasa, nikumpole ujasiri.
Pamoja na kwa huku nimeshika kipande cha jabali, yani tusidondoke. Kweli naye akafanikiwa akavuka, tukapiga hatua tunaenda juu sasa kwa chuma yale maua. Kweli tukaenda tushashika maua ya hapa. Tukashika, mimi nikashika maua mawili, mwenzangu akashika ua moja. Sasa tunataka tushuke, na mshangao yule bibi yuko juu naye kwenye mlima, ghafla tu tukaanza kujiuliza, bibi umepaa ama vipi? Mbona ghafla?
Amepanda panda vipi?
Amepanda panda vipi? Wakati tumemwacha chini.
Kwa umri wake kupanda mlima ambao nyinyi vijana wa shoka mliushindwa.
Yaani ukimwangalia ni bibi kizee. Tushindwa, lakini ghafla tu alikuja kutupokea yale maua. Akamweka mmoja kwenye bega lake ili huku na mmoja kwenye bega lake ili huku, akaanza kushuka na sisi sasa.
Acha masiala bwana.
Kweli yaani uzee yote akatuweka sisi pamoja na yale maua.
Yaani na uzee wake wote akawabeba.
Maua yeye kashikilia mdomoni yote matatu, kashikilia kwenye mdomo. Lakini mimi nilikaa kwenye bega la kulia na yule mwenzangu kwenye bega la kushoto, na akaanza kushuka na sisi.
Bibi alikuwa hatari.
Bibi alikuwa konka. Yaani yule bibi ni bibi kusema kweli. Wewe acha tu ule bosi wetu apate utajiri. Yule bibi ni bibi wa ajabu sana. Kweli akashuka na sisi mpaka chini. Tukarudi nyumbani na yale maua matatu. Chini yule bibi akatutua, kila mmoja akashuka, kila mmoja akajitegemea. Sasa tukaanza kutembea. Tunarudi, tunarudi, tunarudi. Sasa kufika pale njia panda pale kwenye ule punda wa dhahabu, yale maua yote akamwachia ule punda ule. Maua yote matatu akamwachia ule punda pale.
Yale matatu.
Cha ajabu, punda alikuwa ni mzima, punda ni mzima, punda ni mzima, punda anaongea, analia.
Punda kwani alikuwa anaweza kujongea, yani ni punda mzima ama ni kama mdori?
Bibi akamwachia ule punda yale maua yale matatu akaweka juu ya ule, juu ya ungo kwenye kichwa cha punda. Kwa sababu punda ni wa dhahabu, lakini punda analia kama kawaida, yani ni mzima kabisa yani. Ni mzima. Na anaongea na ule bibi, jinsi wanavyoongea wenyewe wanaelewana kabisa na ule punda.
Lugha, maneno yanatoka.
Wana sauti fulani wanaongea, sauti ya kama wanyama, sio wanyama, yani sijui viumbe gani wanaongea. Na kweli akankabidhi yale maua, akayaweka juu ya ule ungo juu kule. Sisi tukarudi. Tukarudi mdogo mdogo hapo mida saa 11 tena za alfajiri hapo. Kweli tumefika nyumbani kile kibanda cha ule bibi, tukamkuta ule bosi wetu kasharudi muda yeye.
Yule ambaye alipewa shuka lake pale na jembe.
Yeye amerudi muda sana. Kasharudi, kashatulia nyumbani kwa ule bibi. Ya kama kawaida walikumbatiana na ule bibi pale. Bibi akatusifu kidogo pale, mimi na ule mwenzangu. Vijana wako makini hivi na hivi, kuna kilugha fulani ambacho kwa ule bibi anakiongea, yani kisauti chake kama mpaka uwe makini kweli unaweza ukakielewa. Mpaka umsikilize kwa sikio jingine kabisa.
Yaani sauti yake ni nyembamba ama inatoka kwa uchache.
Sauti yake ni nyembamba, toka uchache. Kweli wakakumbatiana na ule jamaa kule. Vijana hivi na hivi, vijana kazi ya kwanza ameiweza. Ya kweli. Kweli ilipofika asubuhi, kulipokucha tena, ikabidi si bado tumelala mimi na yule mwenzangu, bado hatujaamka kwa sababu kutoka na haso za huku na huku, si tulichelewa kurudi. Yule mwenzetu kwa kashalala sana kule, kashapumzika, sijui alifika muda gani yeye. Ilipofika asubuhi, yule jamaa akawa yeye kuamka, na yule bibi kashaamka kitambo na yeye, na yule jamaa ni yule bosi yule sasa. Shamka muda. Sasa ikabidi yeye inabidi siku ile arudi zake mjini kutokana na ana mishe zake zitalala, mishe, ana harakati zake.
Aliwasindikiza tu nyie.
Ikabidi atuamshe pale. Atuamshe kwa ajili ya kutuaga. Kweli akatuaga, kutoka kwa ajili ya kutaka kuondoka. Wakati huo sisi tupo pale, tupo nyumbani, hatujaamka vizuri. Lakini ikabidi basi tumsikilize jinsi anavyotuambia. Kweli akatuambia, kazeni vijana wangu, hakuna maisha rahisi. Hakuna mali za kuokota, lazima upambane. Na mimi mali huku ndo nilikozipata, msione hivi kweli. Kaaga, ikabidi aondoke. Lakini pale baada ya kuondoka, wakati anaondoka alipewa zawadi. Alipewa zawadi na ule bibi.
Ilikuwa zawadi gani?
Sasa ile zawadi ilikuwa kama kifurushi fulani hivi. Yaani kama kifurushi ambacho kuwa, yani kifurushi kama, yani mfano wa nini tuseme hapa, ni labda mfano kama kipakiti cha ugoro tu kidogo tu, kifurushi.
Kidogo tu.
Kidogo tu alikabidhiwa kama kihirizi fulani, akashika hivi akaondoka.
Wakati anapewa aliambiwa hii ni zawadi, si dawa.
Alipewa ni zawadi, alipewa ni zawadi tu, sio dawa. Sasa hatujui kama kile kidude kina maana gani ndani yake. Unaweza ukashangaa kidude kidogo lakini kina thamani kubwa, hatuwezi kujua. Kweli akaondoka kwa sababu ilikuwa ni sehemu ndefu kabisa. Mimi na mwenzangu kwanza tumsindikize kwa sababu pale kumbuka gari tulipaki nyuma kidogo.
Ikabidi kipande kile pale tumsindikize kwanza. Kweli tulimsindikiza mimi na mwenzangu pale. Mpaka kwenye gari lake akapanda akaondoka. Alitusihi tu, alituambia sisi tukaze, tuvumilie juu ya mambo yote tutakayokutana nayo. Pamoja kwa tutaona vitu vingi sana vya ajabu.
Ila tu muwe na roho ya kuvumilia.
Lakini inabidi tuwe na roho. Kweli kapanda kwenye gari lake akaondoka. Kapanda kwenye gari lake akaondoka, na sisi tukarudi zetu kwa bibi.
Baada ya kufika hapa kukua tena uoga kutamani, sasa hapa bora hii chance tumetoka huko, labda nipande na mimi gari niondoke, au wote mko na kiu ya mafanikio?
Tuondoke. Kusema kweli afadhali ya mimi ni kidogo nilikuwa na moyo wa kukazakaza, lakini mwenzangu alitamani muda ule kupanda gari naye arudi.
Yaani muoga sana.
Ni moga moga kupitiliza ni. Lakini ikabidi ndio hivyo turudi, pamoja na kwa njiani ananilaumu, umenileta wapi huku? Umenileta wapi huku? Hiyo daladala ndio unakuja kupatikana huku. Nikamwambia itabidi tukaze ndugu yangu, ni maisha. Kweli tukarudi. Tukarudi kwa yule bibi. Tulirudi kwa yule bibi mida saa tushafika pale, kwa sababu kule tulifika kama kule kwa ule kumsindikiza ule jamaa kule tulifika kama saa 2, kwa sababu kilikuwa ni kipande kidogo. Tulitoka pale saa 12 kwa yule bibi kwa ajili ya kumsindikiza yule jamaa kule. Sasa kule tulifika saa 2, sasa ikabidi tuanze safari. Ina maana sisi kutoka pale kwenye safari kwenye ile gari la ule jamaa kurudi tena kwa yule bibi tutatumia masaa 2 tena. Na ikabidi turudi kweli, tukarudi mida saa 4 za asubuhi tukafika kweli kwa yule bibi pale. Maisha mengine yakaendelea kweli, yule bibi akatupikia chai pale. Sema ndio hivyo, vyakula vyao kama kawaida, ni chakula ukikiona hivi ni cha kutisha, lakini ukikila ni kitamu. Akatuandalia chai tukanywa pale, ikabidi tupumzike.
Kwa siku mlikula chai na nini na vile vile na wale funza.
Siku hiyo tulikula chai, lakini chai na chakula chingine tena. Yaani chakula mfano kama, lakini vyakula vyake vyote ni vitamu, ni vya ajabu yani, vyakula vitamu yani, ladha nzuri, chakula kitamu.
Kimuonekano ni cha ajabu, lakini ukila kina ladha nzuri.
Basi ikabidi tunywe ile chai pale, tukanywa chai, baadaye tukapumzika kutokana na chakula chenyewe tushakizoea tayari. Kwa wewe tu ukitoka hapa moja kwa moja from nowhere huwezi ukaenda ukala kile chakula. Lazima kwanza mpaka yani uzoee, yani yule bibi lazima akulishe yeye mwenyewe ndio hivyo yani. Na ndio unaweza ukala baadaye.